Kila diwani amekuja na taarifa ya kata yake, miradi kutoka kwenye kata, changamoto mbalimbali tutazipokea kutoka kwenye taarifa zenu za kata. Na huu ni mwendelezo wa maandalizi ya baraza letu hapo kesho. Basi bila kupoteza muda, nawaalika wote na kikao hiki na kiweka wazi. Karibuni sana.
Ambazo zimetokana na hali halisi ya ukusanyaji wa mapato ya mazao na faini mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea mahali hapo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu, niombe kuwasilisha changamoto katika kata hii. Changamoto kubwa kabisa iliyopo mahali hapo ni kata kutokuwa na kituo cha afya licha ya wananchi kuchangia na kujenga boma ambalo lilishafikia level ya kufungwa renta. Na changamoto nyingine ni uchakavu wa madarasa ya shule ya Mwamishoni ambayo mara nyingi nimewasilisha mahali hapa, lakini jambo hilo bado halijatatuliwa na madarasa yale yanatishia uhai wa watoto wakiwa shuleni. Changamoto nyingine ni ujenzi wa vyumba vya walimu, nyumba za walimu katika shule ya ushirika. Shule imejengwa vizuri na madarasa yake yako vizuri, lakini tatizo tunaloliona ni kwamba hakuna hata nyumba moja ya walimu mahali pale, ambayo nyumba hiyo ingeshughulika pia walimu wale wakiwa mahali pale ni kama ulinzi wa majengo yale wanapokuwa mahali pale masaa ya mchana. Lakini pia kuna uchakavu wa nyumba ya mwalimu wa sekondari, mkuu wa shule ya sekondari. Sekondari ina jengo moja tu la walimu ambalo anakaa mkuu wa shule. Jengo hilo nalo lilijengwa chini ya kiwango, limeharibika na linahitaji kuweza kutatuliwa. Zaidi ya yote, mtendaji wangu anawapa shukrani nyingi kabisa kwa kumpa pikipiki kwa ajili ya kuwezesha kazi za ukusanyaji mapato, na amesema atakusanya zaidi na zaidi. Asante.
Kata ya Ngofila ni vyumba vya madarasa. Namba 2, upungufu wa matundu ya vyoo shuleni ukilinganisha na idadi ya wanafunzi. Namba 3, upungufu wa madawati shule za msingi. Namba 4, ukosefu wa afisa mifugo baada ya aliyekuwepo kufariki. Namba 5, ubovu wa barabara hasa wakati wa masika itokayo kijiji cha Inolelo kwenda Miguyu. Namba 6, kukosekana kwa maji safi na salama. Mapendekezo ya kata ya Ngofila ni ofisi ya napendekeza ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ajitahidi kukamilisha ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Inolelo, kwani imekuwa kero kubwa sana kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya tunaomba atukumbuke kwenye ukamilishaji wa vyumba vya madarasa mawili vinavyojengwa kwa nguvu za wananchi katika kijiji cha Ngofila shule ya msingi. Inajengwa kwa shule ya msingi Inolelo kwa nguvu za wananchi, ambapo kwa sasa vipo usawa wa renta. Shukrani. Kata ya Ngofila inatoa shukrani za dhati kwa wadau mbalimbali wanaochangia shughuli za maendeleo ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani baadhi ya kero zimetatuliwa. Napenda kuwasilisha.
Ukija kuangalia hata kata yangu ya Kiloleli, barabara inayounganisha kutoka Kiloleli kwenda Muguda na barabara inayounganisha kutoka Muguda kwenda Kijongo imekatika kwa mvua za masika zilizopita. Sasa naomba nisaidiwe sana kwamba wakati wa majibu ya pamoja hapa, viongozi wangu, wataalamu wangu wa TARURA watupe majibu ya kutosha. Kama Ngude rafiki yangu anateseka, aliweza kujitolea Ngude trekta lake akachimba kwa gharama zake, akaweka mafuta na vifusi, lakini kwa sababu alijitolea, nguvu yake ilipoisha, mradi ule ulisimamia njiani. Kwa hiyo tunaomba majibu haya, tupewe majibu ya pamoja sana ili kazi yetu iweze kuendelea vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Edward Manyama Nkuba, diwani wa kata ya Kiloleli.
Masanga na kata ya Ndoleleji ni kata ambazo zina mradi wa maji. Mikataba yake ilifungwa tangu mwaka jana na ilikuwa ni mikataba miwili, upande wa wenzetu wamekamilisha, lakini changamoto kubwa ni mkandarasi anayetekeleza mradi wa Masanga Ndoleleji. Mkandarasi huyu ameshindikana. Siwezi nikawasema watu wa RUWASA wanajitahidi kuwasiliana naye, lakini ameonekana kuwa na nguvu zaidi hata ya serikali. Mradi huu mpaka leo hii mheshimiwa naongea, ni maeneo ya vyanzo vya maji hajaanza kutekeleza, na tulikubaliana mwezi wa 8 au ameshakamilisha. Kwa mwenyekiti, niliombe baraza hili, hebu mtusaidie huyu mkandarasi kama inawezekana kesho aingie kwenye baraza hili tupate majibu ni kwa nini ameshindwa kukamilisha mradi huu. Chanzo cha maji sasa hivi mvua zimeanza kunyesha, tayari maji yameingia mtoni na anategemea kutengeneza chanzo cha maji mtoni. Mradi huu maana yake na mwaka huu kuna lala, na tunaelekea kwenye uchaguzi, wananchi imekuwa ni tatizo. Mwenyekiti, naomba baraza lako lilizie mkandarasi huyu aingie kwenye baraza kesho atupe majibu ni kwa nini ameshindwa kutekeleza mradi kwa wakati. Asante.
Bomba viunganishi ndani ya maji, na tulikubaliana kabisa kwamba hivi yale maji yanatakiwa yaangaliwe ili watu waweze kunywa muda mrefu, yaangaliwe ndani ya mwezi huu wa 9. Mwezi wa 9 umekwisha, leo mwezi karibu wa 12. Hata sasa sijui ataunga maji gani, sijui yale ya juu ambayo ni machafu, mimi nashindwa kuelewa. Hata mimi naungana kabisa huyo mkandarasi leo baraza hili kesho liweze hata kumuona tu kwa sura.
Kwamba pamoja na hoja ya mtu wa RUWASA, ni naomba mwenyekiti ni kuombe unilizie hoja iliyopita ya mtu wa TARURA. Kama tunaazimia mtu wa Masanga kwenye hoja ya maji, basi nilikuwa naomba pia na mtu wa TARURA kesho. Tunazo barabara zenye changamoto nyingi ambazo nimefanywa kazi na hawa wakandarasi. Nadhani kuna aina fulani, mheshimiwa mwenyekiti, nishawahi kusema hapa, ya namna ya kuwapata hawa makandarasi. Nilikuwa natamani kesho, mheshimiwa mwenyekiti, tuzibebe hoja zote mbili. Tutakapokwenda kuzungumza hoja ya maji, tupate pia muda wa kuzungumza hoja ya TARURA.
Tumesikia changamoto ya zahanati ya Inolelo, na jana tulikuwa kwenye chama tukasikia changamoto ya zahanati kule kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Zahanati hii iliombewa maombi maalum wakati amekuja Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, lakini mpaka sasa hatujapata fedha. Kwa kuzingatia kiasi cha mapato tulichonacho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe waheshimiwa madiwani zahanati hizi mbili tuzipe kipaumbele wakati tunakuja kwenye bajeti. Lakini pia tumesikia hoja ya kituo cha afya cha Bubiki, Mheshimiwa Mwenyekiti tulishawasilisha. Tumesikia jana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI alisema serikali inakwenda kujenga vituo vya afya vya kimkakati kwenye halmashauri takriban 150. Tuombe Mungu ziwepo, lakini pia zahanati, kituo cha afya kile kina fursa nyingine ya mdau anayetaka kuwekeza. Tunaendelea kuzungumza naye kuona kwamba kituo kile kinakamilishwa. Swala la nyumba za walimu, tuwaombe Mheshimiwa Diwani aendelee kuhamasisha wananchi waanzishe maboma kwenye shule ya msingi ya Ushirika. Tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha tunakamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na wajumbe kwamba viongozi ama mameneja wa RUWASA, TANESCO na TARURA kesho wawepo kwa ajili ya kufanua zaidi. Lakini pia ninalo faili mezani lililokuja kunijulisha juu ya barabara ambazo zimepata fedha na wakandarasi wamesaini mkataba, muda wote wataingia site. Kwa ni vizuri tu kwa awali nikazisema ili kesho kama kuna barabara yako haimo ukaiulizia zaidi. Barabara ya kwanza ni ya kuongeza kiwango cha lami na kuweka taa za umeme taa za umeme wa jua kwenye barabara ya DC Dedi. Ni hii hapa barabara ya hospitali. Barabara ya pili ni ya matengenezo ya kawaida na ujenzi wa makarvati katika barabara ya CCM, Ikulu, Mlimani Hostel, Bilole, Chao, UWT, Sokoni, Amani, Mkalango, Ndeto DC Nkude, Uchunga Kakola, Mchambi, Mapalala, Makaburini na barabara ya Shireku na Sanura. Barabara ya tatu ni matengenezo ya barabara na ujenzi wa makarvati katika barabara ya Mangu Somagedi, Jimagi Magalata, Kishapu Migunga na Mwamagembe Migunga. Barabara nyingine waliotoa taarifa ni kutengeneza, kupandisha hadhi na kuweka moram kwenye barabara pamoja na kujenga makalvati barabara ya Igaga, Dugushiru, Dugushiru Uchunga, Ngofila Center kwenda Ngofila shule ya msingi Anglican kwenda Muunze na Mwamagembe, barabara ya Mwamagembe. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo ni barabara ambazo meneja wa TARURA alileta taarifa kwenye kata.